إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ametakaffal na kuchukua dhamana katika jambo la riziki, kuwa yeye ndiye mwenye kuwapa riziki waja wake. Akasema katika aya hizi za suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa sababu ya kunipokesha mimi katika ibada. Sababu ya kuumbwa majini na watu ni wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, wasimshirikishe na chochote. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwao, bimaana hataki kutoka kwa waja wake riziki, wala hawataki wamlishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna Allah huwa ar-razzaq, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kutoa riziki, tena dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu madhubuti subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amechukua dhamana ya kuwa mwanadamu hataondoka hapa duniani mpaka atimize riziki yake aliyomwandikia Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Darda radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرزق لا يطلب العبد كما يطلبه أجله. رواه ابن حبان وغيره وحسنه العلامة الألباني. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, إن الرزق لا يطلب العبد, hakika riziki ni yenye kumfuata mja kule aliko, kama yatlubuhu ajaluhu, kama vile siku yake ya kuondoka hapa duniani inavyomfuata, kama vile mauti yanavyomfuata mwanadamu, iko siku ni lazima ataondoka ulimwenguni. Kadhalika riziki yake yamfuata namna hiyo, ni lazima ataimaliza riziki yake kabla ya kuondoka duniani. Ibadallah, hilo ni jambo ambalo hakuna Muislamu ambaye anashaka nalo, lakini yataka tufahamu kuwa mwenye kuigawa hii riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na uadilifu wake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, je, Ni wao ndio wenye kugawa rehema za Mola wako, wakawa huyu atampa na huyu atamnyima. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndiyo tuliogawa maisha yao katika uhai huu wa dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na wengine tukawanyanyua daraja katika kuwapa riziki zao hapa duniani juu ya wengine. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili wengine wawatumikie wale walio na uwezo. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, na rahma za Mola wako ni bora zaidi kuliko kile wanachokikusanya katika uchafu wa dunia. Ibadallah, Muislamu atakikana aishi akijua kuwa mgao wa riziki aliyougawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, arhamur rahimin, mwingi wa rahma. Ajua ni kwa nini amempa huyu kingi na ajua ni kwa nini huyu amempa kidogo, na asiwe na dhiki katika moyo wake katika hilo, kwa sababu aliyegawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Huenda jambo ukalipenda wewe ikawa ni shari kwako wewe, Allah subhanahu wa ta'ala akakuepusha nalo, na huenda jambo ukalichukia ikawa ni kheri kwako wewe. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, ni mjuzi wa kila jambo, na nyinyi hamfahamu. Wengi katika watu hawaridhiki na mgao aliyougawa Allah subhanahu wa ta'ala, wasifahamu kuwa kuna kheri kubwa ndani yake, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wako katika watu ambao Allah amewafungulia katika dunia ikawa ni adhabu kwa wao. يقول الله سبحانه وتعالى: فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا. Angalia namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyoeleza kuhusu hao watu waovu, ikiwa wamefunguliwa katika mali na kupewa katika watoto, kisikushangaze hicho ukapenda jambo hilo kwa wao. Inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kwa hiyo wako katika watu katika huu ulimwengu ambao wamefunguliwa katika dunia, lakini ni sababu ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mali zao zikawaadhibu na watoto wao wakawa ni adhabu juu yao. Kikubwa zaidi ni Muislamu kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humfungulia hii dunia aliyemwema na muovu, kama vile humdhiki katika hii dunia yule aliyemwema na muovu. Yote haya yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Imekithiri leo wengi katika watu kulalamika juu ya dhiki ya maisha waliokuwa nayo, na yasikitisha upate Muislamu alalamika juu ya jambo hilo wakati jawabu lake liko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. An Thawban مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه. رواه المنذري في الترغيب والترهيب وحسنه العلامة الألباني. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza sababu kubwa ya watu kupata dhiki katika maisha yao Mambo yao hayawanyokei katika maisha yao. Kuwa mja aweza kunyimwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Ukiona una dhiki katika maisha yako, jambo la kwanza kabisa jiangalie uhusiano baina ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ibada yako kwa mfano ya sala iko vipi? Waitekeleza kwa wakati wake kwa jamaa, ama ni katika wale ambao vipindi vya sala vawapita, na kuna wengine ambao hawasali kabisa? Na iwasoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ni lazima utapata maisha ya dhiki ukipuuza utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Waamrishe jamaa zako sala, na wewe kuwa na subra katika kuitekeleza ibada ya sala. Hakika sisi hatukuulizi wewe riziki, sisi ndiyo tunaokupa riziki. Vipi leo atoka mtu asubuhi kwenda kutafuta riziki wakati salatu alfajiri hajaiswali? Atafanikiwa vipi mja huyu wakati amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Bali tunaweza kusema hii ndiyo sababu ya msingi ya wengi katika watu kuishi katika dhiki kwenye maisha yao, kwa sababu ya madhambi wanayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akawatia katika dhiki kwenye riziki zao. Miongoni mwa madhambi yaliyoenea ambayo ni sababu kubwa imma ya kuangamiza mali ya mja au kuondoa baraka katika mali yake ni suala la riba. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah subhanahu wa ta'ala haya maneno ameyaweka wazi katika kitabu chake, yamhaqu Allahu ar-riba. Allah subhanahu wa ta'ala huiangamiza mali ya riba. Leo utamwona mtu aenda kuchukua loni katika mabanki haya, unapomwambia kuwa ni haram kwa sababu ndani yake kuna riba, miongoni mwa sababu wanazozitoa, tutaweza vipi kuendelea katika riziki zetu ikiwa mtatuharamishia hayo? Sikiliza maneno ya Mola wako anavyokuambia. Shaitani ya kuahidi na ahadi yake ni ya uongo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akuwekea wazi na kukwambia yamhaqu Allahu riba. Kule unakokimbilia ukadhania utafungua biashara yako, ndio waenda kuiangamiza biashara yako. Na ikiwa haitaangamia, Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa baraka katika biashara unaoifanya. Wayurbi sadaqat, na Allah huzikuza sadaqa kwa wale wanaozitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni wanaochukua riba, hata wakawa watembea na magari makubwa, hata wakawa wajiona wana mali nyingi, lakini namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavotia dhiki katika nyoyo zao, hawana raha. Kwa nini? Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Wewe umetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, utaviweza wapi? Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih. Ni nani anayeweza vita na Allah na mtume wake? Nyinyi mmetangaza vita na Allah, utaweza kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala? Dhiki watu wengi wanaoipata kwa sababu ya madeni ya riba. Wallahi, chukua hii dhamana, na hata kama wanisikia sahihi, ikiwa ni katika hao waliofanya hivyo, wallahi mali yako Allah ataiangamiza. Usiseme yule khatibu alilaani, la, ni maneno ya Allah, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Na utakumbuka maneno yangu namna gani Allah atakutia katika dhiki. Shukuru kwa kile alichokugawia Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ibratu bil baraka la bil kathra.
Mazingatio ni baraka katika mali yako, wala sio kuwa na wingi wa mali. Tizama, je, mali yangu ina baraka ndani yake au la? Ukakimbilia katika haramu ikawa ni sababu ya dhiki katika maisha yako. Ibadallah, katika sababu ya mtu kukunjuliwa katika riziki, kuunganisha kizazi. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasir rahimahu, muttafaqun alayhi. Kinyume chake, katika sababu ya dhiki ya maisha ni watu kukata vizazi vyao. Leo ni wangapi katika watu ambao ndugu hawazungumzi kwa sababu ya dunia, bali wengine wamefikia mpaka ndugu yake yuafa hayuko tayari kwenda kumzika. Ukiangalia sababu ni sababu ya dunia. Tafuta utakavyotafuta katika riziki, wallahi Allah atakutia dhiki kwa sababu ya kukhalifu katika jambo hili. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, anayependa Allah amkunjulie katika riziki yake, wa yunsa lahu fi atharihi, na apewe umri mrefu na Allah subhanahu wa ta'ala, falyasir rahimahu, aunganishe kizazi chake. Watoto leo wamekuwa wakishaoa tu wamewatupa wazazi wao, hawana haja nao, akaona kuwa ametosheleka, apata dhiki katika maisha yake kwa sababu wamewakata wazazi wake. Ndugu wamekuwa wamekatana. Hii ni katika sababu kubwa miongoni mwa sababu ya watu kupata dhiki katika maisha yao. Ibadallah, sababu ni nyingi, lakini yote yarejea katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yuhram arrizq bidhanbi yusibuhu, mja huenda akaharamishiwa riziki kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Walhamdulillahi rabbil alamin.